Nikusalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina naitwa Dr. na Mchungaji Erastus. Asubuhi ya leo nimeona nikusalimie kwa maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema muundo wa nafsi, yani nafsi ya mwanadamu. Ukisoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 inasema hivi: yeye asiyejua kuizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa nafsi. Kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8 inasema hivi: iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mungu huipa akili. Kwa hiyo kumbe mwanadamu ana nafsi, ana kitu kinaitwa nafsi. Kinapatikana wapi? Kwa sababu mwanadamu ana vitu vitatu vinavyomkamilisha. Kuna mwili, kuna roho na kuna nafsi. Sasa leo nataka nizungumzie eneo la nafsi. Nafsi ya mwanadamu ni nini? Nafsi ya mwanadamu ni sawa na control unit ya uhai au wa maisha ya mwanadamu. Ni control unit au ni control power, au ni functional power, au functional unit ya maisha ya mwanadamu. Yaani kwamba ndio nguvu kazi au ndio inayosababisha ule uhai wa maisha au maendeleo ya mwanadamu au ustawi wa mwanadamu. Sasa unapozungumza juu ya muundo wa nafsi, nafsi ina muundo, ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza kwenye nafsi kinaitwa akili, intellectual. Lakini kitu cha pili kwenye nafsi kinaitwa hiari, volition. Alafu kitu cha tatu kwenye nafsi kinaitwa hisia, emotion. Kwa kuna vitu vitatu, kuna volition, kuna emotion na kuna intellectual. Sasa nafsi ina akili, kuna akili ya nafsi. Akili ya nafsi ndiyo inayomfanya mtu kutambua mambo vile anavyotakiwa kuwa. Lakini kuna kitu kinaitwa hiari. Hiari ndio kinachohusika na masuala ya nini? Kinahusika na masuala ya maamuzi, matakwa, kule kutaka kwa mtu. Sasa acha nizungumze kwenye eneo hili ya volition, hiari, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kuwa na msukumo mkubwa au na sura kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Volition ni hiari. Sasa mwanadamu umeundwa na nafsi na ndani yake kuna kitu kinaitwa hiari. Maana yake wewe una nafasi ya kuchagua. Una nafasi ya kuchagua. Sasa leo kuna watu ambao wana kazi ya kuamulia maisha wengine, wana kazi ya kuamulia hata kuoa, wana kazi ya kukuamulia wewe hata kula. Yani mtu anakuta anakuchagulia mpaka kula, namna ya kuvaa, namna ya kuishi. Lakini kumbe hajui kwamba mtu kuna kinaitwa volition. Sasa mtu akitawala your volition, maana yake huyu mtu anaweza akaleta uharibifu kwenye maisha yako, kwa sababu ametawala kitu cha muhimu. Wewe una volition, una hiari, maana yake Mungu amekupa uwezo wa kuchagua. Yaani Mungu akukuumba wewe uwe kama robot. Yaani robot linakuwa controlled na yule ambaye analimiliki, lakini mwanadamu sio robot kwamba aendeshwe au aongozwe. Mwanadamu amewekwa kuongozwa na mtu mmoja aitwaye Mungu. Mungu ndiye anayeweza kukuongoza wewe, lakini sio kiumbe chochote kinaweza kukuongoza, kwa sababu Mungu amekupa kitu kinaitwa volition. Volition. Sasa je, unaitumiaje volition yako au hiari yako kuamua mambo? Na ndio maana anasema yeye asiyejua kuizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Kwa sababu usipoweza kuitawala nafsi yako, kwa sababu ule utawala na kuiongoza nafsi yako kuko kwenye kitu kinaitwa hiari. Hiari. Unaitumiaje hiari yako kuamua mambo, kuchagua mambo, kukubali mambo, kupokea mambo, kukataa mambo, kushiriki mambo? Unaitumiaje hiari yako? Kwa sababu hiari ndio inaweza kukusaidia ukachagua jema ukaacha baya. Hiari ndio inayokupa kuchagua baya ukaacha jema. Amekupa hiari. Amekupa hiari. Na ndio maana mtu anaweza akaamua kumchagua, ukamchagua kiongozi fulani. Kwa nini mimi namtaka kiongozi fulani? Ndiye muona anafaa. Kwa nini? Kwa sababu yani huwezi kuelezea kwamba ni kwa nini unamtaka. Yani mimi najisikia raha nikila wali na maharage. Na maharage, yani nikila wali na maharage ndio najisikiaga raha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa hiari. So ukiitumia hiari yako vizuri, maana yake una nafasi kubwa ya kumuona Mungu. Nilikuwa nazungumza juu ya ujumbe wenye kichwa kinachosema muundo wa nafsi. Nikazungumza kuna kitu kinaitwa volition, hiari, kuna kitu kinaitwa emotion na kitu kinaitwa intellectual, akili. So ukitumia volition, ambayo ndio nilikuwa point niliyosimamia, hiari yako. Ukiitumia hiari yako vizuri iliyoko kwenye nafsi, unaweza ukaishi vizuri. Sasa ukimwona mtu uwezo wake wa kuchagua mambo au kukubali mambo uko chini, maana yake shida iko kwenye nafsi. Hujai kusikia mtu anamwambia mwenzake wewe huna msimamo? Yaani ukimwona mtu hana msimamo, Ni kwamba maana yake eneo la volition, hiari yake halitendi kazi vile linavyotakiwa. Inaweza ikawa imetawaliwa. Jaribu kufikiria eti kwa sababu mtu tu amekusomesha pengine from primary mpaka university, basi kwa sababu amefanya hivyo, basi unakuta unaishi chini ya kifungo, yani anakutawala yeye, anakuendesha yeye. Lakini kumbe wewe una hiari, una uwezo wa kuchagua kwamba haijalishi kwamba amekusomesha mpaka kufika hapa, maana yake hawezi kukupangia uyaelekee mabaya kwa sababu eti amekusomesha au amekusaidia. Sasa hiari yako ikifanya kazi vizuri, maana yake utaweza kujua namna ya kujisimamia. Ukijua namna ya kujisimamia, ni lazima utaishi vizuri.